Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonyesha dhamira ya dhati ya kufanya makubaliano ya juu ya uwekezaji wa bandari zetu ikiwemo bandari ya Dar es Salaam na serikali ya nchini Dubai. Makubaliano haya sio mageni, ni makubaliano ambayo ni mwendelezo wa makubaliano. Tunao makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya watu wa Uganda ambayo tuliingia mnamo mwaka 2017 ya bomba la mafuta. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa makubaliano baina ya Tanzania na nchi nyinginezo za huko nje. Hivyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeamua kufanya maandamano makubwa katika kila wilaya, katika kila mkoa, na maandamano hayo yana dhamira kubwa mbili. Dhamira ya kwanza ni kuunga mkono hichi ambacho serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano iliyodhamiria kutufanyia sisi vijana, na tunayo sababu ya kufanya hivyo. Kwanza, kupinga ya wale wote ambao wanajaribu kwa namna moja ama nyingine kuonesha kukwamisha jambo hili, kwa sababu dhamira yao tunaijua ni ipi na sababu zao tunazijua ni zipi, ikiwemo uchochezi wa kuvunja amani ya nchi yetu ambao rais wetu ameendelea kusimamia, lakini wengine kati yao tunajua kwamba wamenunuliwa, ndiyo sababu inawafanya waendelee na dhamira hii ya kutaka au kujaribu kukwamisha makubaliano haya ambayo serikali yetu imeamua kufanya. Lakini dhamira ya pili ya kufanya maandamano haya, tunamtaka msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania kuchukua hatua za makusudi kama sheria yake ya vyama vya siasa inavyomuelekeza. Inamuelekeza vyema kwamba ikiwapo chama ama kiongozi wa siasa akihamasisha kufanya siasa za upande mmoja za kujaribu kutugawa baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na maana Zanzibar na Tanganyika, lazima amchukulie hatua kulingana na sheria yake. Lakini kama hiyo haitoshi, sheria yake inamwelekeza endapo kiongozi yoyote wa siasa atatumia maneno ya dhihaka, nayo inamtaka kuchukua sheria au kuchukua hatua kwa viongozi hao. Kwa hiyo maandamano yetu haya tunayafanya kwa dhamira zetu hizo mbili. Na maandamano haya tutaanza mkoa wa Dar es Salaam, tutawatangazieni wapi tutakapoanzia, lakini tutaanza mnamo tarehe 18 ya mwezi huu wa Julai. Hivyo tunawahamasisha vijana wote wapenda maendeleo, vijana wote wanaopenda kuona serikali yetu na nchi yetu inaendelea, vijana wote wenye dhamira ya dhati na nchi yetu, tukutane Dar es Salaam kwa maandamano rasmi ya kuunga mkono jambo la utekelezaji huu wa makubaliano ya mkataba ya makubaliano haya, lakini na kusindikiza msajili wa vyama vya siasa awachukulie hatua mara moja viongozi wenye dhamira mbaya katika taifa letu. Baada ya kusema hayo, niseme tunawashukuruni sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.